Leta daftari haraka. Ninaitwa Mwalimu Lazaro Ngaluma. Mimi nafundisha darasa la 4. Niko shule ya msingi Kongowe ambayo iko Kibaha. Hapa almost kuna wanafunzi kama 213. Mkondo A na mkondo B. Kwa hiyo kwa ujumla ni 213. Hali ya ufundishaji kwa kweli ni nzito kidogo kulingana na wingi wa watoto. Watoto wanapokuwa wengi, kwa hiyo kidogo mwalimu inabidi ufanye kazi ya ziada. Kazi inakuwa ni ngumu kulingana na watoto ni wengi, kwa hiyo hasa hata kusahisha tu madaftari ni mengi, sasa inakuwa ni kidogo ni inabidi ujitoe hasa mwalimu. Na si rahisi kwa wanafunzi wote wengi kiasi hiki kuweza kuelewa mwalimu. Lakini nafikiri wangekuwa ni wachache, ingekuwa ni kidogo wanaweza kuelewa kwa urahisi. Darasa jumla ya wanafunzi ni wanafunzi 219, lakini kuna mkondo A na mkondo B. Kwa hivyo kwa hapa wako si chini ya 120. Natumia tu mbinu za kiualimu kuwapanga. Tuna makundi, tunapanga kwa makundi. Lakini pia tunajitahidi kuwahimiza watulie. Wanapokuwa wametulia, kama hakuna vurugu, basi wanaweza kujifunza vizuri tu. Kwa kweli ni hasa kwa wako wengi pia, kwa namna hivyo wako wengi, na kweli kwa swala la vurugu tunatumia fimbo. Tunatumia fimbo. Ninachoambia serikali ni kwamba kwanza wawaone watu wenye ulemavu kwamba ni watu, sio kwamba hawawezi kufanya chochote, wanaweza kufanya chochote, ila kwa hiyo wawaangalie kama ni swala la elimu, wawasapoti. Sapoti kwa mfano, hata mimi nimepata sapoti mpaka kufika UKITA chuoni na niko hapa, ni sapoti ya ndugu na serikali kwa ujumla mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo nafikiri unaona mimi nimesaidia sana, ninaweza kufanya chochote na nikaendelea. Kwa hiyo pia wenye ulemavu wasikate tamaa, wasikate tamaa pamoja kwamba wanapita kwenye mazingira magumu, lakini wasikate tamaa, wajitume, watafute nafasi kama hizi, nafikiri watafanikiwa. Mpaka sasa nina miaka 3. Nimemaliza chuo cha walimu na nikaanza kazi na miaka 3. Tunazokabiliana nazo sasa ni usafiri. Kwa mfano hapa ninapotoka ni mbali sana, ni humu Mkongowe, lakini ni kidogo ni mtaa wa mbali mno. Kwa hiyo inabidi nalazimika nisukumwe na watoto kutoka ninapoishi mpaka hapa na kurudi. Kwa hiyo changamoto kubwa hasa ninayokabiliana nayo ni usafiri. Ni ombi langu kubwa kwa wadau mbalimbali na kwa serikali ni wangenipatia pikipiki ambayo nafikiri kuna pikipiki nimewahi kuziona zina tairi 3 au 4, lakini zinaenda chombo cha moto kabisa ambacho kinaweza kikanisaidia. Darasa la Mwalimu Lazaro.